Askofu Elijah Mwendwa. Namba yangu ya simu ni 0720 45 663 Mombasa Kisimani. Neno la leo ni Mungu anawapenda wale wampendao. Kitabu ni Zaburi 91 mstari wa 14. Naenda kusoma. Kwa kuwa amejikaza kunipenda, nitakuokoa na kukuweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Baba, ni asante kwa neno hili, nitumie natumia kila mmoja. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Neno la Mungu inasema, kwa kuwa nimejikaza kumpenda, atakupenda. Haleluya. Ukiangalia hiyo maandiko 14 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitakuokoa na kukuweka palipo juu, kwa kuwa umejua jina langu. Ataniita nami nitakuitikia, nitakuwa pamoja nawe taabuni, nitakuokoa na kunitukuza. Mungu abariki neno lake. Hapa ninahubiri kuhusu kumpenda Mungu.
Amen.
Mungu ukimpenda naye atakupenda.
Amen.
Na ukiangalia pale Biblia vile inasema ukimpenda Mungu naye Mungu anakupenda. Naye Mungu kabla ya kuzaliwa kwako alikuona ukiwa mbali sana, ukiwa mzima. Mahali mwanadamu alikuwa hakuoni, Mungu alikuona na akakupenda, na ukaingia tumboni ya mama yako, ukakaa pale mpaka ukazaliwa, na Mungu akakupenda, na ndio leo amekuokoa,
Amen. Yes. Amen.
na leo ndio umeingia katika nyumba hili kumwabudu Bwana
Amen.
na umemsifu mahali hapa. Kwa hivyo kitu ninatangaza kwako ni kujikaza kupenda Mungu.
Amen.
Unajua kuna kitu kinaitwa kujikaza. Mwambie jirani, unastahili kujikaza kupenda Mungu. Haleluya.
Amen.
Kujikaza ni vile unaona hata hapa kuna watu tumeona wakijikaza.
Amen.
Jambo la kwanza tumeona watu wakijikaza kuomba. Kuna watu wamejikaza kuomba. Wakati tulitangaza maombi mwaka huu 21 days, niliona kuna watu 15 walijikaza kuomba, wengine wakalemewa wakaenda 14 days, wakawa wamejikaza, wengine wakaenda 7, wengine hawakujikaza. Kwa hivyo hata maombi inahitaji kujikaza. Ukijikaza, Mungu akiwa mbinguni atakuokoa.
Amen.
Hata siku ya taabu atakuokoa, na akikuokoa utamtukuza.
Amen.
Utatukuza Mungu, useme hakika nimejikaza kupenda Mungu, na ndio nimemwona akiniokoa na ameniondoa maisha ya taabu. Ukimpenda Mungu atakuokoa na utamtukuza hata siku ya taabu. Utasema kweli nimemwona Mungu. Kwa nini? Amekuondoa kwa taabu, amekuondoa kwa shida, amekuondoa kwa hiyo njia uliona ni ndefu, akakuelekeza na ukafaulu, ukaona milima na akakupandisha kwa milima, ukapita katikati ya milima na ukaenda mpaka Iko kwa Biblia, kujikaza kumwimbia Mungu, kujikaza kuja katikati ya wiki. Mtu amejikaza kupenda Mungu, tutamwona Tuesday, tutamwona siku ya Wednesday hapa ikiwa Mungu na serikali ama kamba, tutamwona hapa akiwa amejikaza saa 11 utamwona kanisani. Huyu ni mtu wa kujikaza, sio sema amejikaza kupenda Mungu na tukuoni katikati ya wiki. Tunastahili tuone mtu amejikaza, anaingia kaluni, anakuja hapa, anaomba, anamwabudu, anamtolea sadaka, anaimba na anamuinua Mungu. Huyu ndio mtu amejikaza, sio mtu wa Jumapili pekee. Nikikuona mtu wa Jumapili pekee, hata Yesu akiwa mbinguni, hata Mungu akiwa mbinguni, haoni mtu wa kujikaza. Kujikaza. Wamama, ninaona hapa Tuesday, sio watu wawili wawili watatu, no. Ninaona mnawacha kazi zenu kule na mnaingia hapa, mmejikaza.
Yes.
Wednesday ninaona watu wako hapa, watu wameingia, mtu bila kuongea kwanza anaanguka chini, ananena na Mungu wake na anaendelea mpaka tunaona amekaa tayari, anasikiza neno la Mungu, na baada ya kusikiza neno anajikaza, anakuja madhabahuni, anatoa, na kwa hapo hapo utaona huyu mtu maisha yake inamaanisha anampenda Mungu.
Amen.
Tuko pamoja kanisa?
Yes.
Kumpenda Mungu, kujikaza kupenda Mungu. Tutakuona morning glory, utawacha kitanda. Sema kitanda. Wewe uwache kitanda, unataka baraka mbatu. Wewe mtu unapenda kitanda mbatu. Ninataka nione watu kama vile mumeingia asubuhi, unakimbia kwa Mungu, unakuja hapa morning glory, unaanguka mbele za Bwana, unaendelea kujikaza kunena na Mungu, unajikaza kweli kweli, unamwambia Mungu niko hapa alfajiri saa 11 niko hapa za usiku, nimejikaza kumpenda Mungu. Maisha yenu yote itabadilika. Simama, pigia Yesu makofi, mwambie nitaanza kujikaza. Kujikaza. Haleluya. Uanze kujikaza. Ulengevu uishi kwako.
Ndio.
Hata kwa biashara yako uanze kujikaza. Vile wengine mnaamka saa 9, uanze kujikaza, yaani kuonekana uko mbioni kwa Mungu. Vile ninaona, sema vile naona nyinyi wengi ni wa biashara na hakuna mtu wa biashara, na mtu ameajiriwa hadi anatoka pale kwake saa 1. Nani huyu? Hakuna. Walimu saa 1 mko kilazini, ambayo kwa Mungu mnakuja saa 5. Kweli mmejikaza. Biashara zenu amulali. Hapa kuna watu amulali, mnaamka saa 9. Mnatayarisha watoto na mnaenda kazini, lakini siku ya Mungu ndio mnalala popopo na mnataka mbarikiwe. No, lazima ujikase mke, lazima tujikase kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Na maisha yetu haitakuwa ya kawaida. Nataka nione wasichana mmejikaza, wavulana mmejikaza. Kwa hii kanisa msichana ninaona asubuhi ni mmoja. Mko wapi? Wavulana ninaona hapa asubuhi ni wawili. Wale mmekuwa hapa asubuhi ni wangapi? Hiyo simameni. Na kuna wawili mmebaki mbali. Ukija ulale hapa, usiwache ibada ati useme unaenda kubadilisha nguo, nguo kali. Hapo kujikaza, ongoje ibada ishe. Wale mlienda kubadilika, mlienda simameni. Wale mmewacha morning glory, msimame, mnajijua. Msimame, nitakuja kukuambia wewe uliwacha ibada. Wewe mtu wa mitambo uliwacha ibada, simama. Ati unasema unakaa mbali. No. Hapo hamkujikaza, hamkumaliza ibada, kweli mulikesha, lakini mkarudi, mnastahili mukamilishe ibada na mketi na mrudi kule mbadilishe nguo na mje. Hiyo ndio tunaita roho ya kujikaza.
Yes.
Kupenda Mungu.
Amen.
Utaona Mungu. Wale mmeoa mjikaze kutafuta mali. Mwanamke hataki njaa, akai na mtu wa njaa.
Yes.
Wale mmeoa mko kwa kazi na mnastahili mjikaze kutafuta Mungu na mtafute hela,
Yes. Ndio.
hapo mtaona Mungu.
Amen.
Hata ikiwa unataka uolewe, utajikaza mpaka kijana akuone, aseme msichana ndio ule amejikaza kutafuta Mungu, naye nitamtafuta tuoane.
Amen.
Angalie hone mvulana amejikaza kutafuta Mungu, naye anasema ule ndio silali kwa ajili yake, nitakuwa ninaenda mbele yake anione.
Yes.
Kujikaza kumpenda Mungu atakuokoa na hata siku ya taabu atakuokoa na atakubariki.
Amen.
Roho ya kujipenda iondoke na tujikaze kutafuta Mungu, tutamwona. Hata kutoa ni kujitoa. Wale mmekuja mbele, niliona mmejitoa mkaja hapa, niandike hiyo pesa, mmetoa. Kujitoa, yaani unatoka kule katikati ya watu unakuja, hiyo ni roho ya kujitoa.
Amen.
Wengine mmekuja hapa mkaimba nyimbo nzuri sana, mkaimba, hiyo ni kujitoa.
Amen.
Kujitoa.
Yes.
Kuna wengine wanakaa hivi, wewe kuona kuku imenyeshewa manyoya haifanyi hivi. Kujitoa kutafuta Mungu. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5. Kuna mtu baba tunaona kwa Biblia alijitoa. Mstari wa 3. Suleimani naye akampenda Bwana, akaenda katika amri za Daudi babaye, ili kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akamtolea sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Huyu ni mfalme alijikaza, akampenda Bwana na akajikaza kwenda mlimani.
Amen.
Sio desturi ya wafalme kwenda mlimani. Akasema nitaenda Gibeoni nikamtafute Bwana. Na akakusanya watu akawaambia, leteni sadaka ya 1,000 ya vitu vya kuteketezwa, nikamwabudu Bwana na mali yangu. Lazima ujikaze kutafuta Mungu na uende mbele za Bwana na mali yako. Na ukimkabidhi mali yako, naye atakupatia mali yake. Mwambie jirani, ukimkabidhi Mungu mali yako, naye Mungu atakukabidhi mali yake. Chochote unacho ni mali ya Bwana.
Amen. Ndio.
Hiyo ndio lugha ya kimbinguni. Mali unayo ni ya Mungu. Sulemani akampenda Bwana na akakimbia kule Gibeoni, akaenda kumtolea vitu vya kuteketezwa, mali yake ya kuteketezwa ya 1,000. Alienda akalala usiku. Mungu akamuuliza Sulemani, akasema niko hapa. Akamwambia niitishe kile unataka. Unaona vile alimpenda Mungu. Ikawa mlimani ni sauti za sadaka, kondoo, mbuzi pale walikuwa pale wanatoa sauti. Akamtolea Bwana kwa sababu alikaza kumpenda Mungu, naye akamwamsha usiku pale kwa ndoto, akamwambia Sulemani, niitishe kile unataka. Akamwambia nataka hekima na maarifa. Akamwambia na mimi kwa sababu nakupenda na nina kipendeleo kwako. Sema kipendeleo. Mungu akampendelea Sulemani, akamwongeza mali na fahari. Mambo manne: hekima na maarifa ama na akili. 3, mali.
Akapewa mali. Po heshima. Heshima. Heshima.
Yes.
Ukimpenda Mungu naye Mungu atakupenda. Akaongezwa mali. Mnataka muongezwe mali, Mungu aone unampenda. Akiwa mbingu ya tatu, Mungu akutazame aone huyu mwanangu ananipenda. Na ukimpenda Mungu naye Mungu atakupenda. Nataka uende Mithali mlango wa 8. Mithali mlango wa 8 mstari wa 17 na 18. Nataka uone ni huyu Suleiman tu ananena hapo. Biblia sema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. 21 mstari, ninawadhirisha mali wale wanipendao, tena nipate kujaza hazina zao. Huu ndio Mungu ananena na Suleiman mfalme tena. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima siko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Huyu ndio Mungu anapeana kwa sababu ya kumpenda. Nawapenda wale wanipendao. Ukikosa kumpenda Mungu, unalala tu na yeye anasema unioni. Ukiwa utoi anasema wewe mchoyo, kwa uchoyo wako endelea kukaa. Wewe watu wakiimba uimbi, wewe tortoise, endelea na hiyo roho ya tortoise. Anakuona. Nawapenda wale wanipendao. Na ukipenda, upendo tuliona, nilifundisha hapa nikasema upendo hauhesabii mabaya. Upendo hauweki kumbukumbu. Kuna mtu haji kanisani kwa sababu ameweka kumbukumbu kwa mtu. Bas, ondoa kule kwa mwanadamu, kubeba mwanadamu. Beba neno la Mungu, beba Mungu, mpende Mungu. Ukimpenda Mungu naye anakupenda. Na usiweke kumbukumbu. Ile kumbukumbu mmewekea watu, toeni hiyo makumbukumbu. Hata wengine mmetoka kwa kanisa kwa kuwekea watu kumbukumbu. Unaenda kanisa gani? Na kanisa zote ni za Yesu. Ukienda huko hauoni baraka, utakurudi hapa ukiwa kama kuku imenyeshewa, kwa sababu ulimwacha Mungu naye Mungu amekuacha. Uliwekea wanadamu kumbukumbu ya mabaya. Mwambie jirani, usiwekee mwanadamu kumbukumbu ya mabaya. Mungu hataki tuwekee watu kumbukumbu ya mabaya. Tupende Mungu kuliko chochote na tupende jirani yetu kama nafsi yako. Ukitoka kanisani kwa ajili ya mtu, hakuna mahali unaenda, wewe ni muuaji. Maandiko yanasema yule apendi jirani yake ni muuaji, na hakuna muuaji ana uzima wa milele. Yule apendi jirani yake ni muongo, na muongo ni wa jehanamu.
Amen.
Waambilie mwambivyo wale hawajui Biblia na pia hawajui Mungu. Hiyo dhambi inamwandama mpaka arudi, na akirudi nitamwambia piga magoti nikuombee toba. Siku hizi naombea toba. Wale wanaenda wakirudi naombea toba, anakukaribisha tena, nikuoneshe ulianguka. Hapa niliombea wewe, na utaona kuna watu watarudi hapa. Na siwafukuzi kwa sababu walienda wakagonga mwamba. Sema mwamba. Wakajua Yesu ni mwamba na watarudi. Ataenda agonge mwamba. Oh, hiyo ni mwanaume. Na hiyo.